Billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, kabila mbalimbali na dini mbalimbali, kwanza nichukue fursa hii muhimu sana kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalala ambaye ameniwafikia leo kuwa hai mpaka sasa. Hii ni hisani na taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama leo nitarudia yale yale, nitarudia yale yale kwa sababu jambo likizungumzwa mara kwa mara inapatikana yakini yake, hakika yake. Al-ain wal-hasad was-sihr wal-jinn, mambo ya vijicho, mambo ya hasad, mambo ya uchawi na mambo ya majini. Maana al-hasad lughatan, maana ya hasad kwa lugha, an tatamanna zawala ni'mata akhik. Hasadi ni kule kutamani neema aliyokuwa nayo ndugu yako imuondoke. Amenenepa, akonde, aumwe, afe, ana mke mzuri waachane, ana nyumba ya ghorofa iporomoke, iungue. Hiyo ndo maana halisi ya alhasad. Lakini urafu wa hasad wakasema bughdhu ni'ma wa in lam tatamanna zawalihi. Hasad ni kuichukia neema hata kama hujataka ikuondoke. Hasadi si mambo ya khurafa, yamesimuliwa ndani ya Qur'an. Nususi nyingi zimekuja na sura sahali mno, ahfadhuha ana wa tahfadhuha anta, pia suratu Nasi ambao wote tunaihifadhi, wa min sharri hasidin idha hasada, hapo imetajwa hasad. Lakini miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu nyingi, miongoni mwa neema zake Allah ni wewe kuwa na mahasidi wengi na maadui wengi. Alhusadu dalilun annaka mun'imun, kuwa na maadui wengi ni alama kwamba wewe unayo neema, unayo neema. Hivi Imam Sharawi anasema idha ma lam tajid laka hasidan fa'lamu annaka insanun fashila, ikiwa wewe huna mtu wa kukusengenya, wa kukuteta, wa kukubeza, wa kukusema, huna mtu wa kukuhusudu, kukuonea choyo, wewe ni katika binadamu waliofeli. Alinsanu fashila, binadamu aliofeli ni yule asiokuwa na hasidi. Haya, kama hauna sauti nzuri wa kukuhusudu kwa kipi? Huna mke mzuri, huna nyumba nzuri, huna gari zuri. Kwa hiyo ukiona mnahusudiwa sema alhamdulillah, si kwamba unachukiwa kila mara una visa. Mara nyingine ile neema watu inawashughulisha. Walimadha la yahjumuna alhajara, kwa nini usiwaone watu wakalishambulia jiwe? Jiwe halina kitu. We jiwe mbaya wewe, we jiwe una roho mbaya. Sasa na wewe utaka uwe jiwe? Yani hichi ni kipimo kizuri. Ukiona wewe huna nongwa, ujue huna kitu, huna kitu. Kwa hiyo ukiwa na mahasidi ujue wewe una neema. Tena wasema rubbama stafatta min aduwika mimma tastafid min sadiqika, Unaweza wewe ukachuma, unaweza wewe ukapata faida nyingi kwa hasidi wako, kwa adui wako, kuliko unavyopata faida kwa rafiki. Azo rafiki atakulevya tu, hata ukiharibu ambia vizuri bwana hapo. Hata una mke mbaya ambia aya, huyo mrembo kabisa huyo. Lakini alhasidi daiman yabhath an atharatika, lakini hasidi siku zote anatizama utateleza wapi, utakosea wapi. Ni kama nzi atizama pale kwenye kidonda pale pale kwenye aibu pale. Asema zamani ilikuwa nyuki na nzi wanaishi pamoja na binadamu. Sasa binadamu wanakula kilaini ile asali ya nyuki, nyuki wakasusa wakaandamana, twende zetu porini. Dakhalu fi ghaba, wakajificha porini. Binadamu hawaoni nyuki na wanataka asali. Wakasema hawa ili tuwaweze tuwajengea mizinga musakhara, tuwatengenezee masanduku, alafu tukawaite. Wakawafuata, e bwana tumekutengenezeni majumba mazuri, mtaenjoy. Hapo ndo nyuki wakarudi. Nzi wakaona wenzi wao wamejengewa majumba, wakasema na sisi tususe twende polini, ili na sisi watutafute watujengee. Wakaondoka. Mwaka mzima hawaji kuitwa. Wakamtuma mjumbe wao, hebu kaulize, mbona hawa binadamu hawatushobokei, hawatuiti? Mjumbe akaambia, ndo tumeshukuru mlivyoondoka, na msitarajie tutakuja kukuiteni maisha. Meshukuru nzi nyie, hamna faida na sisi. Walivyopewa taarifa ndo hiyo, asema kumbe tabia yao ndo hiyo. Sasa tuende wenyewe tujipeleke, tuwaandame. Kila kwenye aibu tunaingia. Ukiona kidonda kiko wazi ingia. Ukiona chai yake hajafunika we zama tu, tuwakere. Sasa kuna baadhi ya watu Mungu kawajalia wana tabia za nzi, hawatizami kwenye mazuri, wanatizama pale penye makosa tu. Huu ni ubinadamu, huu ni ubinadamu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba nao ubinadamu huo. Sambamba na hilo, haya ni maisha ambayo huwezi ukayakataa. Halafu ndugu zangu, binadamu vile Mwenyezi Mungu alivyowaumba maumbile yao, wallahi katika zuri watasema na hata katika baya, yani hawasemi, hawanyamazi, hawana tabia. Unaona hivi ukipita kwenye vioo mfano hivi, au ukipita kama leo pale Lindi tulipotoa hutuba, yanapatikana makundi matatu. Kuna kundi la mwanzo khulqia, kimaumbile, yani mtu vile ulivyovaa ile appearance yako na kijibakora chako na kilemba, anakujaja na kuchukia bila sababu, na ndo first time hajai kukuona, unakuta tu automatically ashakasirika. Au yunaye wa wapi huyu sasa? Hakuna watu wengine mpaka apite, unamjua hata simjui. Hii ndo maana halisi ya hasad, na hajaanza leo. Kundi la kwanza. Kundi la pili wanasubiri uzungumze kwanza, angalia atakosea wapi. Kundi la tatu wao wanasubiri ukipatia ndo nongwa, aifanya anamwaga Kiarabu, kasoma wapi wapi bwana eti anatia na uzungu, umeelewa elewa vipi ile hutuba ile? Sasa wanawachuoni wanasema anayepita mbele azungumze na watu afu ategemee kuwaridhisha watu wote, hakuna hata mhadhiri mmoja ashawahi kufanikiwa tokea dunia imeanza. Wewe usisemwe wewe nani. Nabii Musa mwenyewe kasemwa mpaka akachukia, akasema ya Rabbi kufa alsinati nasi minni, watu wanaonizungumza mimi watie ububu, wawe maakhrasi, hakuna mtu kuongea, mimi nabii wa Mungu afu mnaniponda. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, ya Musa lama takhidh dhalika li nafsi, mimi mwenyewe nasemwa tena ana akhluquhum wa arzuquhum wa yasubunani wa yashtumunani, mimi nawaumba nawapa riziki, na wanantukana. Wewe usisemwe wewe nani? Alafu ukisemwa, unajua daraja linaongezeka ukisemwa. Kuna mwanachuoni mmoja tabiina alifuatwa na kiongozi wa kiserikali. Huyu kiongozi akaambia, bwana, mimi nitaka kujiuzuru. Kwa nini ujiuzuru wewe? Akaambia, nimechoka. Magazeti ya nchi nzima kila tukiamka asubuhi wanaandika habari zangu, leo kaiba, leo kafanya hivi, leo kafanya ubadhirifu. Hawana cha kusema, wananisema mimi tu. Nishachoka sasa mimi kusemwa, angalau nirudi nyumbani nipumzike. Kuna nchi zingine zina magazeti mengi, magazeti 50. Ile mwanachuoni akamwambia, nikusanyie magazeti ya mwaka mzima yalokusema. Akamkusanyia magazeti, ambia yapange. Alivyoyapanga, mbona ulikuwa mlima mpaka juu? Akaambia panda. Akaambia siwezi, ambia weka ngazi upande. Yote matusi haya nimetukanwa. Alivyopanda ambia simama sawa sawa. Ambia unaona bwana, ma zadatta illa rafa'ataka ala mustawa al-ardh. Unaona umekuwa mrefu kuliko sisi wote, umekuwa mkubwa, na wangezidi kukutukana ungezidi kupanda, ndio umepandishwa hivyo. Khalifu toraf. Unanuna, akaondoka angalau na knowledge. Sasa uhasidi ni maumbile. Uhasidi ni maumbile ambayo yako. Zamani wanasema malaika alikuwa akionekana, basi akamtembelea hasidi mmoja, ana jirani yake anamhusudu, akamwambia haina haja tena kumhusudu huyu, hicho alichokuwa nacho wewe omba chochote unachokitaka, Mwenyezi Mungu atakupa, lakini yeye atampa mara mbili. Angalia mtu hasidi, ambia sasa mbona inakuwa hivi? Yaani niombe mimi alafu yeye apewe mara mbili tena? Kwa hiyo nikiomba TV yeye anazo mbili, mimi ninayo moja. Nikiomba nyumba utapewa, lakini yeye atapewa mbili. Angalia mtu hasidi za hii haiwezekani. Akamwambia basi nishapata cha kuomba, mwambie Mwenyezi Mungu aning'oe jicho niwe kipofu ili yule ang'olewe macho mawili. Angalia husda hivyo kwa mbaya. Ingekuwa ni maradhi hii ingeua. Na hasidi ana siku zake tamu. Wanasema ahya layali, siku yake tamu hasidi. Yauma mardhik, ni siku akikusikia unaumwa. Hii ni siku yake nzuri. Atakuja Sheikh Abdullah Rajab, vipi wewe? Nasikia unajisikia. Eh bwana, mimi naumwa tumbo. Pole Sheikh. Akitoka hapo si afe, afe huyu na atakufa. Yuko hoi. Ndio maana kuna watu wanazushiwa maradhi. Nasikia bwana mkubwa yuko amana, nasikia kapewa transfer Muhimbili, nasikia haongei. Kumbe mtu yupo nyumbani kwake hata haumwi. Husad. Na siku yake tamu zaidi ni siku pale utakapofukarika, hapo anacheka kwelikweli mtu hasidi. Lakini uhasidi ni mbaya na uhasidi ni haramu, lakini anihusudu mtu mwingine yoyote asiwe ndugu yako wa karibu. Mara nyingine anakuhusudu mtu wa kuzaliwa naye tumbo moja, anakuhusudu mke wako, binti yako kwa mfano. Ufikiri inakuwaje? Uhasidi hauna sababu. Kinachotakiwa sisi, Mwenyezi Mungu ametufundisha jambo ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, waumini, la tattakhidhu bitanatan min dunikum, msiwafanye marafiki mahasidi. Haya maneno makali na kila mmoja akayatolea masikio kwamba shekhe, leo kuna nini? Mimi hata sijasemwa, mimi natoa knowledge tu, nakumbusha tu nipate uchochoro na mimi nitaje dawa zangu basi. Kama sasa vipi leo kimewaka nini? Hakijawaka, isipokuwa tunaelezea uhalisia wa maisha. Uhalisia wa maisha, hasa watu wa dini bwana, wanahusudiana hatari. Ibilisi alikuwa anauza bidhaa Sheikh Omar tatu, aliwauzia mafundi uongo. Shekhe, mafundi waongo wewe, astaghfirullah alazim wa atubu ilaik, illa ma rahima rabbi. Japo si wote. Jana tu mlitoka kukasirika, yani fundi ananiongopea sasa hivi nishakaribia, niko hapa site, Nikiuliza shafika, mpaka jioni hajaja, hajafika. Unaniongopeaje? Niambie ukweli. Sasa hivi shekhi, kazi yenyewe ishakwisha. Mpaka ninavyosema hivi sasa hiyo kazi haijaisha. Labda kinyozi tu ndo sio muongo, akamwambia nishakumaliza ukishika kweli kipara. Lakini fundi simu, fundi nini, waongo kama nini. Biashara ya pili kawauzia wanawake wivu. Haya, wanawake wana wivu, si mchezo. Wanawake. Bwana mmoja alitoka Ijumaa kaja mbio, mke wangu, mke wangu, vipi? Leo Ijumaa nimechelewa. Kwa nini? Nilioa mke wa pili, mke wangu nimekuja kuambia. Inna lillahi. Akaambia sijamaliza, nisikilize. Lakini babako mzazi tumepata taarifa mbaya, amefariki. Inna lillahi. Akalia. Afu akanyanyua kichwa, anamuuliza, mume wangu, hebu niambie kwanza, umeoa kweli au? Yani haulizi baba kafa au umeoa kweli au? Baba baadaye. Maumbile. Lakini jambo la tatu, kawauzia wasomi, kawauzia walimu na mashehe hasadi, kiburi. Kila mmoja anajiona yuko zaidi ya mwenzie. Na wanasema kama hii ingekuwa ni bidhaa, basi wao ndo wangekuwa wanunuzi wakubwa. Ndo maana kina Imamu Shafi alikufa kwa kupigwa funguo za chuma na wanafunzi wa mwalimu mwenzie kwa hasadi ya elimu. Na akasema mwana wa chuoni, ukikaa umezungukwa na simba mwituni unaweza ukasalimika kuliko ukazungukwa na mashehe wenzio. Ndio maana mara nyingi huongeleana vibaya. Anaweza akamuongelea shekhe mwenzie mbele ya wanafunzi wake kwa kuulizwa au hata asiulizwe, hata asiulizwe, isipokuwa mtu ambaye ni mcha Mungu. Mtume amesema la hasada illa fi ithnatain, hakuna hasadi ila juu ya mambo mawili tu. Rajulun atahu Allahu mala, mtu ambaye amepewa mali afu ile mali yake anaitoa sana katika kheri, huyu itakiwa mhusudu kwamba Mungu amzidishie na mimi anipe zaidi yake. Au rajulun, mtu ambaye atahu Allahu alhikma, Mungu kampa elimu, wakana yuqdhi biha ana al-laili wa ana an-nahar, na anasomesha darasa kila upande. Itakiwa usimhusudu vibaya, umuonee choyo kwamba hongera ndugu yangu, wewe hupumziki na madarasa, umeenda huku umetoa nasaha, wallahi Mungu akudumishe na mimi anipe pawa kama yako. Sio useme hana lolote, ikhlasi yenyewe hana, ria tu zile. Sawa eh? Kwa hiyo uhasidi ni jambo baya sana, watu wasihusudiane. Sasa hasadi hiyo kama iko hivyo, nikifanya kusummarize, hasadi hiyo ipo kama hivyo. Hasadi ya pili hii ni hasadi ya maradhi. Hasadi ya pili hii ni hasadi ya maradhi. Ukiacha ile chuki ndani ya moyo, binadamu ana sumu mbili machoni na mdomoni. Pia anaweza akalitizama jambo lile, jambo likaenda vibaya, likaharibika. Si mwanga, hata awe mcha Mungu, hii anayo. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wameangalia magari ya watu yakapata ajali. Sisi mwaka juzi tulisafiri misafara yetu tukaenda Tanga, na gari zilizokuwepo katika msafara karibia zote zilikuwa mpya, na hasa gari mpya kuliko zote ilikuwa ni Alphard. Sasa ile Alphard, kuna baadhi ya watu walionyesha kasiriko kabisa bila sababu. Manake hasidi unamuona ananuna bila sababu, ukimsalimia na haraka. Ndio maana Allah asema tuwaepuke mahasidi, kwa sababu la yalunakum khabala, hawaachi kukutakieni majanga. Wadu ma'anitum, wanatamani mfikwe na mabaya. Qad badatil baghdha min afwahihim, chuki zimedhihiri midomoni. Ukimwona mtu anakusemea vibaya, ujue huyo hasidi. Na ukiona mpaka anasema, basi ujue limekereketa moyoni mpaka kalisema nje. Na Allah asema ma tukhfi suduruhum akbar, lililokuwemo moyoni zito zaidi. Qad bayyana lakumul ayat Mungu anaweka wazi alama hizi, in kuntum taqilun, yani kama mnazo bongo tambueni mahasidi yao. Alafu ha antum, he nyinyi, nyie, tuhibbunahum wala yuhibbunakum, mnapenda, mnathamini, mnawajali, lakini nyinyi hawakupendeni. Wa idha laqukum qalu amanna, ukitukutana na wao wanasema tuko na wewe. Lakini ukiwa una jambo lako baada ya kusifiwa likaharibika, utambue hiyo ni hasadi. Na kama ni hasadi, basi nikuambie tu kwa kifupi, hasadi inaingia katika mafungu matatu. Hasadi inaweza ikaingia katika nyoyo. Ukipigwa hasadi ya nyoyo, unapata mtihani wa kuchukiwa na kila mtu. Unajua kuna watu hawapendwi, na hii hasadi hii ni mbaya kwa sababu unachukiwa mpaka na mama yako mzazi au na baba yako mzazi. Na ukitenda jambo jema, dakika hiyo hiyo washasahau, yani hawakuoni kabisa. Tena wewe mwema, lakini watu tu hawakupendi. Ukipita tu ofisini, watu wote, huyu mwanga atakuwa mchawi. Damu ya kunguni, upendwi. Hata heshima yako watu waioni, wewe si shekhe. Yani watakuita shekhe ule muda umesimama pale ukitoa mawaidha, ukishuka chini washasahau hata kama wewe ni shekhe, waitwa jina lako. Wewe Osmani wewe. Washasahau hata kama mpaka mi ustadhi. Hasadi mbaya hizi. Hasadi ya kuchukiwa ni mbaya. Ndio hizo posa kila unapoenda hazikai. Unaenda kuwaposa watu utafikiri umeenda kutukana, unaenda kuomba kazi wafukuzwa. Watu wote wafanyiwe interview, watu wote wapita. Wewe ndio wa mwisho upiti. Kila unapoenda kuna watu wamesoma washachoka. Hizo ni hasad, na maskini hawajui kilichowakwaa. Usipojua ulipojikwaa ni wapi, kila siku utadondoka. Kwa hiyo inaweza ikaingia katika nyoyo, upendwi. Sehemu ya pili inaweza ikaingia katika maradhi, ukawa unaumwa tu, unavimba tu, na haijulikani unachougua wewe ni nini. Lakini jambo la tatu, inaweza ikaingia katika uchumi, ukawa unachemsha. Hasadi hii tushawahi kuifundisha namna ya kuizingua, inaondoka kwa njia zaidi ya tatu: visomo maalumu, adhkari maalumu, lakini maji maalum na dawa maalum. Hasadi hii inshallah kheri, ukiona imekupata njoo uzinguliwe. Kuna malaika tuasilia amesimama, mambo yanakwenda hivi, ni mbaya sana. Lakini pia kuna uchawi wa kipapai, wa zongo na nini. Pia kuna uchawi unahusudu, wanaita kisimo. Huo nao ukipigwa unakuwa na hasadi wewe. Pia uchawi unabatilishwa kwa dawa kama tufahul jinni na zingine. Lakini pia sambamba na hivyo na visomo vya arruqya vya ibtalu sihr. Njoo upate visomo hivi popote ulipo, inshallah utasalimika. Lakini pia kuna watu wanapayuka, wana majini, na hapa nikae kidogo kwa kumaliza. Kuna baadhi ya watu utawasikia wanasema au mtu asema, shekhe, una fasaha nzuri, baada ya kutoa mawaidha unaongelea majini. Haya majini ufikiri yataongelewa wapi? Ufikiri hayapo? Yapo, muombe tu Mungu akusalimishe salama salimini. Lakini kuna baadhi ya watu wanaenda mpaka makanisani kuombewa kwa sababu wana majini. Kwa hiyo pia vile vile visomo vya ruqya vinalea dhidi ya watu ambao, kama jana nimeletewa maskini binti, mimba sijui ya 7 zinaporomoka, kila zikishika mwezi mmoja ya pili zinaachia. Na mwingine wa sura hiyo hiyo lililetewa, hashiki mimba, amepimwa hana tatizo lolote. Majini wana uwezo wa kudhibiti uterus, mtu akawa ana shida. Wana uwezo pia wa kusumbua na kuharibu maisha ya mtu, lakini mtu kupayuka hovyo, hasira bila sababu, kulia peke yake, kutaka kuacha mke bila sababu, wa maashba na mengi zaidi ya hayo, na ndoto za kutisha. Hii yote ni mitandao ya majini vile vile. Usalama upate tiba iliyokuwa sawa. Ukipitia njia za kishirikina waweza ukapona. Si kwamba wagenga kienyeji hawaponyeshi, wanapona, isipokuwa utakuwa umepona kimwili, kiroho utakuwa hujapona kwa sababu umejitibia kishirikina.
utakuwa umemaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo muhimu zaidi watu turejee kwa Qur'ani. Fuatilia online zetu, angalia kusubscribe Othman Michael Online TV, utakuta vipindi vingi vya ndoa, vya mawaidha, vya majini, yote ni yetu hayo. Watu wote waliokuwa nje ya nchi, popote walipo, tiba zinaendelea kila siku. Tunawasomea, si tuko Tanzania, watu waliokuwa Ujerumani hata leo tumewasomea watu wa UK, watu wa USA, watu wa India, watu wa China. Lakini pia hizi local medicine zetu hizi tunatumia popote walipo. Kila siku mimi nasafirisha dawa kwa njia salama za kiserikali kupitia makampuni mengi. Kuna sijui Swissport, kuna DHL, kuna pia kusafirisha kupitia serikali yetu pendwa. Nimesahau MMC kule posta, pia zipo sehemu mbalimbali. Bidhaa zinafika kwa siku chache kabisa. Iwe Australia tunapeleka sana, Saudi Arabia jana kuna bidhaa zimepokelewa, Omani ndo usiseme, na vile vile zinafika mpaka mlangoni ulipo, kwa sababu lazima upate dawa wewe, dawa ambazo ziko mfumo wa dukhani kukuzingua, lakini dawa za kunywa, za kupaka. Cha msingi jina lako kamili na adresi yako, posti kodi, namba ya nyumba, adresi yako kwa ukamilifu. Jambo hili lina usahali wala halina shida. Serikali yetu imetuwekea sehemu ya mali asili kukata vibali vya mimea, miti asilia, na ukaguzi ni mzuri tu. Mimea ambayo haina side effect kwa ajili ya kwenda nje, haina madhara na haikatazwi kusafiri, basi tunakaguliwa vizuri kwa utaratibu. Mambo lazima yaende hivi wala yasiyumbe. Na watu wengi sana leo nimepata message leo kabla sijaenda Ijumaa kwa mama mmoja, sihitaji nchi yake ili asijisikie vibaya, akishukuru sana akisema alhamdulillah, ama kwa hakika anajisikia vizuri sana baada ya matibabu ya mbali ambayo tunamfanyia. Tutakuelekeza tunafanya vipi inshallah. Nikome hapa, wakati umesonga sana na asiri inakaribia. Namba zetu zinapita mbele hapo insha Allahu khair. Unaruhusiwa video call ili kupata tathbiti kwamba ni Sheikh. Wajazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.